Channel 10. Katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amesema hawezi kuwaongoza wanachama wake kufanya vitendo vya fujo na ghasia au vitendo vitakavyopelekea kuhatarisha amani ya nchi, na badala yake chama hicho kitatumia njia za amani, kidemokrasia na kikatiba kufikia malengo ya kutafuta haki ya wananchi wa Zanzibar. Tunarejea tena kwake Muniri Zakaria wa Zanzibar.
Na tunajua kwamba hata siku moja hawawezi kuruhusu maandamano, hata siku moja, ambayo ni haki kwa mujibu wa katiba. Njia mbalimbali ambazo zitatumika na inshallah tutafika malengo yetu.
Maalim Seif Sharif Hamad ametoa kauli hiyo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika hoteli ya kimataifa ya Park Hyatt iliyopo katika mji mkongwe wa Zanzibar na kutangaza mwelekeo wa chama chake katika utekelezaji wa maazimio yaliyofikiwa na Baraza Kuu la Uongozi kuona maamuzi ya wananchi walioyafanya katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka jana yanaheshimiwa licha ya kufanyika uchaguzi mkuu wa marudio visiwani hapa. Aidha, Maalim Seif ambaye ameambatana na viongozi waandamizi wa chama hicho ameiomba jumuiya ya kimataifa na washirika wa maendeleo kuendelea kuchukua hatua za kuzuia misaada na kuweka vikwazo vya kusafiri nje ya nchi pamoja na kuchunguza akaunti za fedha zilizofunguliwa katika benki za nje ya nchi ambazo zinamilikiwa na viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Amesema kwamba wabunge wa chama cha wananchi CUF wataendelea kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hawatoshirikiana na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika utendaji wao wa kazi kupitia majimbo yao.
B la Sheikh Munir mnasema kushirikiana na serikali hamtoshirikiana, na mnaomba wananchi wasifanye hivyo, lakini wananchi watakuwa wanalipa kodi, watauza mazao yao. Sasa vipi kushirikiana na serikali? Sasa tusubiri hiyo mikakati yetu hili tusubiri hiyo mikakati yetu. Hatuwezi sasa hivi kusema tutafanya hili, tutafanya hili, lakini mikakati ndio itasema kwamba wananchi wataendelea kulipa kodi, wananchi wataendelea kuuza mazao yao. Tusubiri hiyo mikakati.
Maalim Seif Sharif Hamad amesema mikakati wanayoipanga wanaamini kuwa itazaa matunda na kuibana serikali hatimaye kufikia malengo yao ya kisiasa na kuheshimiwa maamuzi waliokuwa wameyafanya wananchi kwa njia ya kidemokrasia. Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.